Baada ya kucheleweshwa kwa takriban miezi 5 kwa sababu ya mvua kubwa, hatimaye mkondo wa tatu wa mashindano ya mbio za pikipiki uling'oa nanga mapema hii leo katika uwanja wa Jamhuri. Mibabe wa kitengo cha MX2 Cruz Muigai na Tutu Maina walitifua kivumbi licha ya jua jingi lililochomoza wakati wa shindano. Hata hivyo, Cruz Muigai alimakinika na kumpita Tutu kwenye kona ya mwisho baada ya Tutu kupunguza kasi yake. Ushindi wa Cruz ulimpa alama 57 na jumla ya alama 342, huku Tutu Maina aliyemaliza wa pili akiwa na jumla ya alama 293. Ken Anunda alimaliza katika nafasi ya tatu. Kitengo cha MX1 kilimwendea Shivam Vinayak alipopata alama 60. Charles Mugo alimaliza wa pili na alama 49. Aidha, Shivam ambaye anataka kujiunga na chuo kikuu ana jumla ya alama 300.
I'm starting my university in October, so it's going to be very difficult to balance between university and motocross. So I'm just going to keep trying whatever I can in the national scene and concentrate more on my university.
Kitengo cha MX85 kilitwaliwa na Ivan Guya, huku Karan Semi akiwa wa pili nafasi moja mbele ya Masalule Kitui. Guya sasa na jumla ya alama 345. Rolf Kihara alishinda kitengo cha MX50, huku Samir Anwar akishinda kitengo cha MX65. Victor Ogale, KTN Leo Michezo.